Kwa hiyo kwa saizi Wydad sio bora tena kama Yanga. Yanga ni bora kwa kipindi hiki.
Kwa hiyo ni sahihi Mzize kubaki klabu ya Yanga na ni sahihi Yanga kukataa bilioni za hela zilizoletwa na Wydad.
Very sure, very sure. Very, very, very sure. Ni sahihi kabisa na imetumwa salamu kuonyesha kwamba Yanga ni wapi wanakoelekea. Yaani nini indicator ambayo itakuwa sisi kama Watanzania tuisupport, tupige kwamba sasa kumbe tumeanza kuwa timu kubwa. Tumeanza kuwa timu kubwa. Tumeanza kuwa timu kubwa. Kuweza kuona kwamba tunaweza kukaa tukasema no, ofa hii hapana. Zamani uulizi shehe, uulizi. Yaani mtu angeondoka yani hata bila kuaga, unashangaa tu hayupo. Nani hapa walimtaka nani Berkane Kisinda? Yanga walikuwa wanamhitaji. Hawakuwa na guts za kuweza kumzuia. Aliondoka. Nani Mayele, unafikiri Yanga walikuwa hamtaki? Walikuwa wana guts za kuweza kuzuia. Hasa leo hii Mayele Yanga asingeondoka. Sababu imefika hatua ambayo sasa wanaweza kuretain. Azizi ameweza kumzuia. Hasa kama wameweza kumzuia Azizi, watashinda kumzuia Mzize? Si kama na mdharau Mzize anakuwa, lakini kwa level Azizi iko juu. Wameweza kumretain Yanga, kabaki. Kabakia Yanga. Diarra among of the best goalkeeper katika Afrika kwa saizi. Yaani unapozungumzia the top top goalkeeper wa Afrika watano, huwezi kumwacha Diarra wa ndani, huwezi kumwacha kwa namna yoyote. Na ndio maana kipindi nikwambia kuna kipa mmoja akajifunza kwa Diarra, nilikuwa namaanisha ka opti kubakia Yanga. Ni project inamlipa na naona, yaani hata wewe ukikaa unaona kwa hapa kuna kitu ambacho kinatengenezwa, sisi ndo tunakiishi.
Nataka nikuulize swali la pili. Nimepata kusoma pahala, kama sio kusoma pahala basi kusimuliwa pahala kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Mbwana Samatta anavijutia ni kuchelewa kuondoka Afrika kwenda Ulaya. Kwamba anaamini alitumia muda mrefu sana kuwa TP Mazembe pale. Anaamini angeondoka akiwa na miaka 21, 22, 23, basi Ulaya na dunia ingetikiswa na jina lake. Sasa na hofu Mzize ana miaka 23, huoni kama hii ndo muda sahihi duniani leo mchezaji mkubwa anapatikana kwenye hiyo age. Akiendelea kubaki mwaka mmoja, miaka miwili, atakuwa na miaka 25.
Kwani
Wakati gani tutakuwa tuna enjoy jina lake likianza kutikisa dunia?
au Wydad wako ligi, wako Europe?
Wako Afrika ambako TP Mazembe ndo Samatta anajutia kuwa TP Mazembe miaka mingi.
Sasa anajutia kuwa timu Mazembe miaka mingi.
Kachelewa.
Kuna timu yoyote ya Ulaya imemtaka Mzize ambayo unaifahamu ya Ulaya?
Tuliambiwa na Zaira hapa Masele ilimtaka.
Hii ni hapa mambo ya Zaira wewe una twende hapa.
Sasa hivi tumeambiwa sasa nakuja. Sawa. Tumeambiwa Wydad inamhitaji. Kwangu mimi nikitazama Wydad naona kama ni njia panda ya mafanikio ya kijana mwenye umri wa miaka 23 kutoka Iringa.
Uja. Si kweli. Si kweli. Si kweli. Si kweli. Nakukatalia, si kweli. Si kweli.
Yaani Wydad pale
Niambie wachezaji wangapi wa Wydad wameenda Europe toka umeanza kuifahamu? Nitajie.
itakuwa ngumu kutaja hapa kwa hapa, itanipa muda.
Na kuomba nitafutie wachezaji ambao Wydad ambao fikiria amecheza Wydad, baadaye tukamwona yuko Galatasaray, yuko Genk, yuko nani PAOK nani? Naomba unitafutie na siku tutafanya kipindi na wewe.
Nipe Jumamosi nikija hapa tutakuja kuangalia hili.
Na wewe uje, si kweli.
Kwangu mimi naamini yani agent watakaoitazama ligi namba 2 barani Afrika ya Morocco
Yaani kitu pekee ambacho listen to me, hakuna ligi na sisi ni ligi namba ngapi?
6 huko.
Sita kwa unasema sita huko? No.
Morocco brother namba 2 Afrika, ligi bora.
Unasikia? Kitu pekee ambacho kitakufanya uweze kufanya vizuri. Hata Mbwana Samatta kapata credit ya kwenda Europe ni kwa sababu alifanya vizuri kwenye klabu bingwa barani Afrika. Alikuwa mfungaji bora wa Afrika kama unakumbuka, anachukua ndoo TP Mazembe.
Kumbuka usuri wamepiga tena, sio Wydad hao walipigwa.
Why not asiende Belgium? Kwa hiyo Mazembe kwa sababu ilikuwa ina access ya kuweza kucheza huko. Ndio kwa hiyo klabu bingwa ya Afrika ndio iliyomtoa Samatta. Ingekuwa sio klabu bingwa ya Afrika sidhani kama angeweza kuonekana. Wanakuona wapi? Si unanielewa eh?
Kuelewa.
Kwa hiyo kama msimu huu ingekuwa Yanga hayupo kwenye klabu bingwa barani Afrika, Yanga yuko shirikisho, si yuko wapi, hawachezi kabisa, alafu anabakia anaangania. Hapo hocho tungefikiri kwamba Yanga sasa wanasema wana project ipi ambayo wako nayo na wiki jana.
Kwa maana kwamba wewe Clement hawezi kuwa anachelewa.
Hajachelewa, aonyeshe sasa, ndio muda wa kuonyesha sasa. Huu ndio muda wa kuonyesha. Tunamwombea Mungu kwenye klabu bingwa hii. Akisukuma hapo, watu wakaonekana, wakamuona, ofa zitakuja.
Kwa tusio pressure la wasiwasi wa Tanzania.
Wala hamna kitu cha haraka. Lazima mtu uweze kujipanga.
Sisi tunaogopa mambo kuja kina Anko Mrisho Ngassa hapa, baadaye tunaanza kusema da ilikuwaga alikwenda
Nyinyi hamuogopi hayo. Nyinyi mnaogopa kwamba Yanga itazidi kuwa bora. Yaani tu mnashindwa kusema tu kwamba yaani kama akiendelea kubakia hapa na Yanga wana watu wengine, Yanga itakuwa bora. Na ndio wengi, yani kelele za watu wengi sio kwamba wanampenda sana Mzize. Let me tell you, mimi nimenyooka. Yaani kelele za watu wengi unaowasikia wanazungumza na mijadala, si kwamba Yanga yani Mzize anapotea. Shida ni kwamba kuona kwamba huyu mtu anaondoka ipungue tatizo. Yaani sio unaelewa? Yaani tatizo lipungue.
Brother bwana.
Unaona? Yaani leo hii hapa hii ndio Tanzania.
Kwa hiyo pia kuna upande unapiga kelele ina push propaganda hii, huyu aondoke ondoke ili waheme.
Hii ndio Tanzania. Yaani leo hii hapa ikitokea timu inamtaka Aziz Ki, ataandikiwa na mashairi, atazungumziwa, ataonewa huruma na watu watalia ili aende. Wakijifanya kwamba wana uchungu na maisha yake. Kumbe lengo anapoondoka patapoa hapa, alafu tutakaa wote tutaanza kuchekana. Wewe umeenda umekula 4, mimi nimekula 5, si ndio kile kile tu. Kasoro moja ndo tuliozoea hayo. Simuona leo hii hapa ameondoshwa Azam. Watu wanafurahi.
Sio kwa jutio tena.
Wanafurahi. Sio unanielewa si? Kwa sababu ndio tunachokitaka kwamba Azam afeli, Yanga naye afeli, kwa wote turudi tukae hapa sasa.
Angaliane.
Wanajua wewe ulipigwa 4, mimi nilipigwa 2 tu. Ndio tupenda hivyo. Kwa hiyo wala Mzize wala sio huyu Mzize angekuwa yuko sweet mgani wala usingesikia.
Kwa sio kama tunamuonea huruma Mzize. Watu wanataka Yanga idhoofike.
Yanga pale kuna Dube, kuna Baleke na Dogo naye tujua pengine atapotea. Na yeye ndo anawasha moto kila kiingia hata kwa dakika 5 anaweka. Inakuwaje hii? Ndio mnaweza kushika bango aondoke, hamna chochote, hamna chochote na hakuna chochote. Kwa hiyo hizi ni zetu tamaduni zetu zile za kwamba wakwambia nini, yani kifo cha wengi harusi. Kwamba tukae wote hapa tuonekane, lakini hiyo ndio logic. Kwa hiyo ukiniambia kwamba sijui anachelewa hakuna chochote, kwa sababu ukiangalia Yanga iko klabu bingwa. Yanga anacheza. Sasa leo ukiniambia anachelewa na Aziz Ki, na tutazungumza nini? Basi wa Yanga wote waondoke basi.
Hapana.
Aondoke Diarra, aondoke Kwasi na aondoke, waende wakapambanie maisha. Wewe unakijua Mzize nini ambacho anakipata Yanga?
Sifahamu, ni mkweli. Lakini kwa maneno tu bwana anavuta kishumundu.
Sasa kwa nini kuna wachezaji wangapi huko Ulaya na bado hawajafanikiwa kimaisha? Wakati mwingine kufanikiwa ni strategy na mipango yako. Sio, unanielewa? Kwenda yale mambo kwamba Ulaya ilikuwa zamani, kwamba Ulaya hamna. Mtu anaangalia maslahi. Ndio watu wengine wanaenda leo Saudia, wanaenda wanatafuta maisha, wanacheza mpira mzuri tu. Kwa hiyo nafikiri mjadala uliopo wala sio kwa maslahi ya Mzize. Mjadala uliopo ni kuona kwamba huyu mtu anaondoka na pengine Yanga wanapunguza nguvu. Ila hawawezi kulizungumzia, kwambia kweli. Hilo ndio kubwa. Yaani hilo ndio lenyewe. Hakuna hata mmoja ambaye anamuonea huruma Mzize sina kumpenda, no. Kipindi kile uliotokea mjadala wa Feisal, aondoke tu Yanga.
Ndio hivi.
Ndio haya, yaani aondoke tu Yanga.
Watu
Leo hii lakini hawamzungumzii leo hii. Mbona leo wanasema naye aende nje?
wapi?
Hata msema ametoka juzi hapa.
Kwa nini asende Ulaya?
Kwa nini wazungumzie Feisal kwamba bwana kwa sababu anakaa age yake ameshang'aa, makocha wengi wamemtabilia, ana uwezo mkubwa, anafanana mpaka wengine mpaka anacheza Barcelona. Mbona amana mzungumzia kwamba Feisal kwa nini leo unakaa Azam? Kwa nini usitafute timu ya nje? Mawakala wake na nini? Akaenda kwa Maslahi national team akatusaidia kwa sababu ni most and most perfect, sawa, midfielder kwa Tanzania. Lakini mbona tumzungumzie? Nakuuliza wewe, mbona tumzungumzie?
Ndio hiyo hoja unaniambia hapa kama issue ni kuizofisha Yanga.
Kule kuna madhara.
Akipo kule watu wanahema.
Hamna madhara. Hakuna madhara yani. Siko Azam. Hakuna madhara yoyote, acha kae tu kule. Juzi umeondolewa hapa sawa? Kwani tusiongee basi asitafute timu nyingine akaenda nje? Kwa sababu sehemu ambayo ingeweza kumpatia platform ilikuwa ni kwenye klabu bingwa barani Afrika na Azam walishiriki. Azam katoka katika hatua ya awali. Kwanza tusifikirie kwamba aende sehemu nyingine. Na tumenyea kimya. Je, leo hii kwa Mzize na Feisal, nani ambaye yupo kwenye riski zaidi? Si Feisal.
Eji.
Ndio yupo kwenye peak ya juu.
Ni ubora.
Wa juu kabisa. Na yeye ni regular starter kwenye national team, yani aje mtu yote anacheza. Mzee mwenyewe ameitwa juzi tu hapa. Na anaweza kaitwa au asiitwe. Kwa nini sasa watu mzungumzii? Huyu yuko Yanga, huyu yuko Azam, Azam hakuna effect huku.
Kwa hiyo kwa agenda Feisal.
Huyu hata kama akifa, yani hata kama akifa, yani no issue.
Issue ni yuko alama wapunguze kasi.
Hana madhara huku. Na Feisal angekuwa yuko Yanga, ungeasikia.
Aende nje.
Ungeasikia. Na hata kwa nyuma ilianza kuzungumzika kabla hajaondoka Yanga. Ilizungumzika. Anaua kipaji, sasa amefika level nzuri mpaka kina Monica wamemzungumzia, si why not? Umefika wakati. Umefika wakati watu watakaoondoka watu wapumzike. So wakati wako wewe uondoke, Watu wapumzike.
Hizi za wapi hizi? Hizo na hizo za wapi?
Hizo ndo za Tanzania TZ, hii ndio Tanzania.
Kwa hiyo kumbe hii dili inapampiwa
Kwa hiyo ndio kodi. Yaani inapambiwa sana, inapambwa. Hii ni kodi yake, ni kwamba tu ofu imetawala. Kwamba sasa jamaa sasa watakuwa wanafunga, tunawafungaje hawa watu? Hii timu kila anatoka anaingia nuksi. Na bado watakuja kwa msheli na mwingine, yani ni nuksi sasa. Hasa bora upunguze nguvu kama kibwana, watagusa gusa tu. Wamekusanya kundi lililo bora. Na wamefanikiwa kuweza kulimaintain katika ubora. Kwa hiyo the only way ni kuomba msaada kwa watu wengine. Jamani, njooni basi mchukue hapa.
waje kusaidia.
Yaani huyu Pacome mumuoni?
Atatuua huku.
Pacome naye aondoke. Huyu naye aondoke. Ndio hiyo tu.